Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV.
Lakini tunapita tunaenda na hapo, tunaweza kuelekea hata Kisewe kule stendi. Sawa sawa bwana. Yoyote tunayemkuta anakuwa ndio bahati yake, ndio riziki yake, na ndio umeshanifahamu vizuri eh? Mimi naitwa Maalim Shabani maarufu. Hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ukiandika Maalim Shabani wanipata. Lengo la kusimama hapa kujua ndugu zetu, vijana wenzetu, labda mtu yaumwa macho, labda tumbo, labda kichwa, labda sikio, labda kifua kinabana, labda mgongo, ala kuli hali. Kama kuna mtu hicho kitu anacho, sisi tutakuombea dua. Tukishakuombea dua, tutakupa na maji. Na hiyo tunafanya kwa watu watatu, wakizidi sana ni wanne. Sawa sawa bana. Sasa kutokana na hilo, mimi nitakupa maushifa na nitakufanyia dua, ilo tatizo lako litapoa hapa hapa. Sisi tukiondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa wewe mzima.
Inshallah.
Sawa sawa jamani. Nikianza na hapa na hapa, shekhe, nini cha kusumbua macho kama yanauma, tumbo, chochote kile cha kusibu katika mwili wako, wewe nieleze.
Okay.
Na hapa tunapokuchukua hii Maalim Shabani Online uko mubashara moja kwa moja, ina maana dunia mzima ya kutazama kwaonekana. Hapa ina maana mpaka Marekani ya kuona, wapi nchi mbalimbali za kuona.
Inshallah.
Sawa sawa vizuri.
Ndio.
Sasa mimi nataka uniambie nini cha kusibu ndugu yangu au kijana mwenzangu.
Ndio.
Naam.
Da, mimi bwana kifupi bwana share hapa uso bwana. Mimi huku tumboni kwangu dakika za mwisho au bwana, ila santa moja tu kinakaa labda miezi mitatu miezi minne inatokea kunakuwa kuna maumivu fulani.
Inatokea. Inauma. Kuna maumivu. Shepita bana, na watu
Au nikipata mtikisiko fulani mitai hapa.
tumbo la uma. Mitai hapa hii. Inshallah kwa sababu umetusikiza na umetupokea, umeshafahamu, tutakupa maji. Siku ukisikia ule mtikisiko, chukua hayo maji utakunywa. Sawa sawa vizuri. Haya yanaitwa ni maushifa, ni maji yenye kutibu. Haya maji ni ghali shekhe, ila leo sisi tutakupa bure. Maji hayo ukiyatafuta tutakuuzia, tena ni ghali, sio maskhara, ila utaenda kuona faida yake utakapo. Usiyatumie wewe, nenda kayahifadhi. Siku ukisikia ule mtikisiko umeanza, kunywa, alafu paka lile eneo ambalo linalokuuma. Umenielewa vizuri eh?
Ya.
Chukua haya maji shekhe.
Asante.
Jamani, tunataka mtu mwingine ambaye yeye ana jambo hapa. Shekhe nini?
Hivyo pumu
Pumu ya kushika, si ndio?
ya kushika.
Jamani, hebu sogeni huko hapo, tumeziba njia hapo. Pumu. Shekhe nini? Kwa twende na watu wa karibu. Shekhe, huyu mwana ndo wa pili kuni.
Mimi macho asubuhi huwa yanasumbua, yanatoka machozi na kuwasha.
Macho asubuhi yanafanyeje shekhe?
Yanatoka machozi na kuwasha.
Yanatoka machozi na kuwasha. Sasa hivi hayawashi.
Ikifika mchana ni ila asubuhi ndio inatokea hiyo.
Asubuhi ndo inatokea, si ndio?
Ndio.
Hamna mtu ambaye sasa hivi ana jambo.
Mimi
Wewe shekhe nini?
ganzi miguu,
Afu umetufuata, ulikuwa kule, zamu yako imeisha. Shehe, ganzi miguuni, nafanyaje ganzi?
ganzi time ya kulala hata miguu kwenda shida yani.
Si ndio?
Eh.
Hem, sogea hapa. Usivue viatu.
Ya, ganzi.
Wewe vaa tu. Vaa tu viatu vyako shekhe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shehe, nakuomba hebu nyanyua miguu yako kwanza. Toka kwenye viatu. Nyanyua nyanyua hivi kidogo. Ganzi bado ipo? Ganzi bado ipo?
Yaani nimetoka kidogo.
Imetoka kidogo.
Eh.
Haijaisha kabisa.
Eh.
Kwa nini haijaisha?
Ndio sielewi eh.
Haya shekhe, hebu leta haya maji shekhe. Yataisha shekhe, ganzi utakuwa uko vizuri kabisa, sawa?
Sawa.
Haya maji naomba upake. Haya ni maji yangu ya kunywa jamani. Naeka hapa. Haya, paka kama mafuta kwenye miguu yako. Na mguu huku paka hivyo hivyo. Haya, hebu kunywa shekhe. Achama mdomo, nikikupa utamaliza haya. Haya. Naomba nikuulize, ganzi bado ipo?
Natoka kidogo kidogo. Kama napungua.
Inapungua? Haya, kaa kama dakika moja alafu nikuulize ganzi bado itakuwa bado ipo, sawa?
Ah.
Haya. Kaa hapa, sio usiende mbali. Kaa tu hapo. Hebu nyanyua tena miguu juu. Tuambie ganzi bado ipo?
Inaondoka kidogo kidogo.
Inaondoka tu, si ndio? Haya, tutaendelea kukuuliza kila baada ya dakika 2. Huyu ganzi, yule mwingine nini? Shehe, una pumu?
Nina pumu. Pia na homa ya macho.
Una?
Pumu na homa ya macho.
Homa ya macho. Macho yanafanyaje?
Kuwasha.
Muda wote?
Yaani nikitembea kwenye pikipiki
Hapa sasa hivi yanakuwasha?
Hapo bado, yaani nikipiga kwenye pikipiki natembea upepo ukipiga tu.
Sio kwa sababu ya upepo uvae miwani.
Hamna.
Kwa sababu usipovaa miwani nao ni tatizo. Katika kuendesha pikipiki sharti uvae miwani, kwa sababu hii lenzi ni dhaifu kupita udhaifu. Umeshanifahamu vizuri eh? Sisi huwa tunafanya makosa, tunatembea kwenye pikipiki hadi ya kuwa hatujavaa miwani. Sharti ya kuendesha pikipiki unatakiwa uvae nini? Uvae nini? Inshallah, lakini mimi nitakuwekea hii kidogo, hiyo maji hayo macho yatapoa moja kwa moja. Sawa sawa? Haya, angalia juu macho yako shekhe. Angalia juu. Haya. Fanya hivi. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, huu mwasho utaondoka moja kwa moja. Na kingine umesema nini?
Pumu.
Chukua haya maji, kunywa vifuniko vitatu, mengine paka juu ya nini? Ya kifua chako. Sawa sawa ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, hiyo pumu itaondoka. Sawa sawa shekhe. Jamani, huyu wa macho, kuna mtu yuasibiwa na kichwa. Shehe vipi?
Mimi kiuno.
Wewe kiuno. Sogea hapa shekhe. Tulisema watu watatu. Sawa sawa. Sasa mbona mwazidi? Kiuno kimefanyaje shekhe?
Kiuno kinauma tu.
Kinauma tu muda wote? Emkaa hivi. Alafu tukwambie, je, kiuno bado chauma au kwa sababu ya pikipiki? Au una wake watatu shehe ndio maana kiuno kinauma? Haya, hemu fanya hivi kidogo. Maumivu bado yapo ya kiuno? Yamepotea kabisa. Jamani, sisi hapa tulikuwa tumesema ni watu wangapi? Watu watatu. Mpaka sasa wako watu wanne. Unajua niwaambieni kitu? Watu wanaweza kuona kama Shehe ganzi bado ipo?
Yaani huko imetoka bado.
Bado humo tu. Mbele tu. Kwa nini imebakia Shehe? Bado humu, si ndio? Huku kote imeisha. Imebakia humu. Bismillah Allahu Akbar. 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 Hemu tikisa.
Ndio inatoka.
Ndio inatoka. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi. Unajua watu wanaona ili jambo wanaliona kama nini? Kama maskhara, kama utani. Sawa sawa. Ili jambo sio utani wala sio maskhara. Hawa tuliowafanyia hivi na tuliowapa haya maji wataneemeka nayo. Sawa sawa. Sisi tukishaondoka watakuja watawahadisieni. Bwana, tulipewa maji sisi bwana, sisi ilikuwa kama urongo. Sasa siwaambieni kitu. Kwenye maji si kuna namba za simu? Sisi tumewapa bure.
Ndio.
Kuna mtu tulomchaji pesa?
Hakuna.
Shehe, ukiona chochote kimejili, wewe nipigie shekhe, hii namba ya kwangu mimi mwenyewe. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awashike mkono, Allah wajalie maradhi yasirudi tena. Sawa sawa ndugu zanguni. Haya, Allah awafanyie wepesi. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, sina la ziada, nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi tunaelekea huku jamani. Tulikuwa hapo sokoni, tunaelekea hapa, tunaenda mpaka stendi kule wapi? Kisewe kule. Haya, asanteni sana.
Allahumma arhamna bil-Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.